Na mtazamaji wa Jemedari TV na Golf Tanzania, ni tarehe 29 ya mwezi Septemba 2022 ambako shindano la NMB CDF Trophy 2022, shindano la mkuu wa majeshi, limeanza hii leo kwa wachezaji wa kulipwa, ambapo wachezaji kutoka vilabu mbalimbali kwa wachezaji wa kulipwa wameanza shindano hili, ambako tutaenda kuwasikiliza ni kwa namna gani wamejiandaa, kwa namna gani wana matarajio gani baada ya shindano hili. Mimi naitwa Hamadi Kombo, endelea kufuatilia Jemedari TV na Golf Tanzania. Kumbuka shindano hili la NMB CDF Trophy limeanza kwa siku hii ya leo kwa wachezaji wa kulipwa, ambao wachezaji hawa kwa namna moja ama nyingine ndio wanatumika kuwafua vijana ama watu mbalimbali ambao wanataka kujifunza mchezo huu. Twende tukashuhudie nani ambaye ni bingwa kwa wachezaji wa kulipwa, nikimaanisha walimu, ambaye anafanya vizuri katika mchezo huu wa golf ama anafanya vizuri katika shindano hili la NMB CDF Trophy. Usiondoke.
Golf Tanzania.
Kwa majina naitwa Professional Abdalla almaarufu Professional Dula kutokea katika klabu ya Lugalo. Nikizungumzia leo, sisi Professional tumeanza mashindano ya mchezo wa mkuu wa majeshi CDF Trophy kwa upande wa sisi wa kulipwa, wachezaji wa kulipwa. Nikija kwenye upande wa score, namshukuru Mungu kwa siku ya leo nimeweza kucheza vizuri. Ningependa kuendelea kumwomba Mungu zaidi ili kesho kwanza nijali afya niweze kuamka salama na kuweza kuendelea na mashindano ambayo tutamaliza sisi kesho asubuhi. Tutaanza asubuhi, tutamaliza mchana. Matarajio ni mengi, lakini kikubwa tunaomba Mungu atupe uzima. Shindano litakapokwisha basi tutaendelea na mambo mengine, lakini pia kwa leo siku ambayo nimecheza 70 gross ambayo ni 2 under kwa lugha ya kigofu. Hicho ndio kitu ambacho kwanza nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Na wito wangu kwa Tanzania, ningependa tu kuwakaribisha watu wacheze, hasa upande wa watoto na upande wa kina mama. Wakina mama wa Tanzania, hususan wa Tanzania wa kina mama wako nyuma sana katika mchezo wetu wa golf. Kwa hiyo ningependa nikiwa kama mwalimu, ninao wakina mama ambao nawafundisha, ningependa wazidi kuja wengi, walimu tuko wengi, tutawafundisha golf kwa sababu watakapokuwepo wakina mama wengi, nadhani hata pia watoto nao watakuja. Kwa hiyo kwa mimi kama mwalimu ningependa kuona hiyo namba ya kina mama inaongezeka. Lakini pia ningependa kuwakaribisha pia watu wengine tofauti tofauti au waweze kuja kuona golf kwenye shindano la kesho la mkuu wa majeshi ambao tumeanza sisi walimu. Lakini pia ningependa zaidi kuona mchezo wetu wa golf unaenda mbali zaidi, kwa sababu kwa Dar es Salaam tunavyo viwanja viwili. Yaani kwa hususan kabisa kwa Tanzania viwanja bado vidogo sana. Kwa hiyo hiyo pia nayo inachangia kufanya mchezo wa gofu kuwa kutokutambulika zaidi. Lakini kama tutapata viwanja vya kutosha katika nchi yetu, basi nadhani huu mchezo utakuwa ni mchezo mkubwa na kila Mtanzania atauelewa. Asante sana.
Kwa majina naitwa Nur Molel, nimetokea Arusha Gymkhana kuja kucheza CDF Trophy. Leo nimecheza kwenye kiwanja kidogo kigumu kwa sababu kimekauka, lakini nimecheza my best, nimepiga 72. Nategemea kesho tena kucheza vizuri kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nakosea nimejua makosa yake, najua cha kufanya kesho. Kwa hiyo nategemea kucheza vizuri kesho tena pia. Matarajio yangu ni kushinda kwa sababu nilifanya mazoezi kama tulivyotoka TPC, nilikuwa watatu, nikasema safari hii lazima nishinde niwe wa kwanza. So namtegemea Mungu, kesho akiniamsha salama tutajua kinachojiri. Wito wangu wa Tanzania wajifunze kucheza golf. Huu mchezo ni mzuri. Yaani kwanza hauwezi kuumwa ovyo, pia unakupa stamina. Kwa hiyo mchezo wa gofu ni mzuri yani. Watu wasiogope kwamba mchezo wa gofu ni wa matajiri, sio mchezo wa matajiri, mtu yote anacheza.
Kwa majina naitwa Isaac Ayubu Wanyeche, nimetokea klabu ya Kilimanjaro Golf Course ya Arusha. Nimekuja kushiriki mashindano ya CDF Trophy kama position ya pros. Sorry, category ya pros. Na uwanja tulivyouona kuna changamoto zake. Kweli jua ni kali sana na majani yamekauka. Lakini kwenye greens pale tunapomalizia pako safi, yani vizuri sana. Kwa hiyo changamoto haziwezi kuisha hata ungekuwa kwenye uwanja mwingine tofauti na huu. Kwa hali ya hewa tunabidi tukubaliane na hiyo hali.
So sioni kama kuna tatizo kubwa sana na mazingira naona yako sawa, kawaida tu ambayo tumeyazoea na ndio tunayaishi. Nimecheza one over ambayo ni 73, uwanja ni level par ambayo ni 72, niko nafasi ya tatu. Mpaka leo ndio tumeanza, kwa hiyo tuna nafasi kesho bado. Kwa wito kwa Watanzania, jamani, tunaomba watoto wadogo waruhusiwe kushiriki huu mchezo na waruhusiwe kujifunza. Tuko sisi walimu, tuko tayari kuwasaidia na tuweze kuandaa huu mchezo kwa miaka ijayo, tuweze kupata wachezaji wazuri na walimu wazuri zaidi yetu sisi. Ndio target yetu.
Golf Tanzania.
Na mtazamaji wa Jemedari TV na Golf Tanzania, kama ulivyowasikia hao miongoni mwa wachezaji wa kulipwa ambao wameanza shindano hili la mkuu wa majeshi NMB CDF Trophy 2022, ambako mchezaji Pro Dula kutoka Lugalo Golf Club anaongoza kwa wachezaji wa kulipwa kwa mikwaju 70, akifuatiwa na Nur Molel kutoka Arusha Gymkhana kwa mikwaju 71, huku Isaac Wanyeche kutoka Kilimanjaro Golf Club kule Arusha nayo akiongoza kwa nafasi ya tatu kwa mikwaju 73. Natumai umeweza kufaidika ama kuwasikia ni kwa namna gani wamejiandaa, ni kwa namna gani wana matarajio yapi baada ya shindano hili kumalizika. Mimi naitwa Hamadi Kombo na kusihi usiache kutufuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho wa shindano hili la NMB CDF Trophy 2022, ambako kwa siku ya kesho litaendelea vile vile kwa wachezaji wa kulipwa, na siku ya Jumamosi ya tarehe 1 Oktoba 2022 ndio kwa wachezaji wa amacha, wachezaji wa ridhaa nao wataanza rasmi shindano hili. Naitwa Hamadi Kombo, endelea kufuatilia Jemedari TV na Golf Tanzania. Bye bye.
Golf Tanzania.